Haya. Today I want to make you angry. I want you to get so angry that you understand that this is your time for revenge. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, shall we talk about the state of the nation? Shall we talk about the state of the nation? Naona wengine walikuwa wanasema, oh, ana legacy. Umewasikia? Wanasema hii legacy, sijui legacy ya Kibaki na yao, sijui watu wasiharibu. Umesikia hawa? Umewasikia? Let me tell you some nice facts and figures of the state of the economy of this nation. Are you listening? Haya. Unajua, my friend, anaitwa nani? Rafiki yangu ako wapi? Fagia wote huyu rafiki yangu. He was right. I'm a man of facts. And here we have nothing else but brains of this country. So I want you to listen to the facts.
Inatumwa kama voice call kwa kila msee. So tutumie kwa political.
Moi. Do you remember there was a man called Moi? During his time, these are now facts. Kenya Revenue had an annual collection in 2002 of 200 billion shillings. Umeshika? He had a GDP, munajua GDP ni nini? Of 1 trillion shillings. Munashika? He had a debt in the country of 629 billion, yani 60% of GDP. Munashika? Haya. And we had a population of 33.7 million people. Okay? Kibaki took over in 2003. By the time Kibaki left in 2013, nataka mushike hizi hesabu vizuri. Mnaisikiza? Haya, KRA had an annual collection of 963 billion shillings. Munashika? That is an increase of 380% from Moi's figures. Munashika? We had a GDP of 6.6 trillion. From 1 trillion, 545%. Munashika? We had a debt of 1.8 trillion, 150% up from 620, but it was only 30% of GDP. He had halved debt to GDP ratio. Munashika? Munashika vizuri? And we had a population when he left of 45 million people. We had increased in population by 35%. Munashika hizi hesabu? Munashika? Si Kibaki alijaribu? Mpigie makofi. Haya, twende hii. Twende hii. Mnataka kusikiza? This is now your time, si ndio? Haya. Figures in 2020. 2020. Kwa sababu unajua hawa ni watu wa ukora na figures. KRA 1.6 trillion. Okay? Up from Kibaki's 1 trillion. Si ndio? Haya, 1.6 trillion, 66% up. Take note, Kibaki did 345% up. Huyu amefanya 66% up. Haya, GDP is 8.7. Kibaki 6.6, hii imefika 8.7, 2 trillion only, which is 31.8%. Hiyo, unajua hii ni scorecard. Si inaitwa scorecard? Haya. The debt, na mushike hii vizuri. Mushike vizuri. Direct debt kwa nchi 8.7 trillion. Hiyo ni direct debt.
Alafu debt ambao hizi maparastatals, what are called SOEs, imechukua, ongeza 3 trillion. Ongeza. The total debt to the Republic of Kenya sahi ni 11 trillion. From 1.8 trillion ya Kibaki. That is a total increase of 511% madeni. Munashika? Na mushike hii, that is 126% of GDP from 30%. Yani, when you earn 100 shillings, of every 100 shillings we earn, we owe 126 shillings. We owe another 26. Mumeshika? Mumeshika? And we have only grown the economy by 66%. We have only grown the KRA revenue, sorry, by 66%. GDP by 30%. But the debt, 511%. 126% of GDP from 30% ya Kibaki. What it is telling you is that all of you are in something called a debt trap. A debt trap. Hiyo ni scorecard ya Uhuru. Mtampigia makofi? Mtampigia makofi? Nauliza tu, mtampigia makofi? Mtampigia makofi? Bas. Now you understand vile tumekasirika. Kwa sababu your lives have been stolen away from you. Na mushike vizuri. Your lives have been stolen away from you. When Kibaki left this country's leadership, 22% of your income, anybody's income, was going to what is called the food basket. Unashika? Saa hii imefika 51%. Ndio hamuna pesa. Your parents don't have money and they'll never have. And they'll never have. Msidanganywe na mtu. Alafu watu wanakuja hapa wanaambia nyinyi, oh. Sasa tuko na wheelbarrow economics. Hiyo ndio sasa itasaidia nyinyi. Wengine wanaambia nyinyi mupatiwe shilingi sijui 6,000 sijui ngapi. Naona mwingine juzi, in fact that was the shocker. Anasema wazi wazi ya kwamba ati within 2 years ya serikali yake anaweza clear hii debt ya 11 billion. Na umeona revenue imefika wapi?